Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya pili hatua ya awali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Malawi na Afrika nzima na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyassa Big Bullets kutokea katika nchi ya Malawi. Ikumbukwe mchezo huu kwa mujibu wa kalenda ya CAF uliweza kupangwa kuchezwa tarehe 17 ya mwezi Septemba 2022, yani siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Hata kalenda ya mwezi ya klabu ya soka ya Simba iliweza kuainisha hilo na kusema kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Nyassa Big Bullet utachezwa Septemba 17, 2022. Lakini kwa upande mwingine kuna mabadiliko kidogo ya mchezo huu kuweza kusogezwa mbele, kwa sababu ukiangalia siku hiyo ya tarehe 17 ya mwezi Septemba nchi ya Tanzania kutakuwa na michezo miwili ya kimataifa, ambapo majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa klabu ya soka ya Yanga watakuwa wakirudiana na klabu ya soka ya Zalani ya nchini Sudani Kusini, na mchezo huo wa Yanga utachezwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo kwa upande mwingine katika dimba la Mkapa siku hiyo ambayo nao Simba walipanga kucheza, basi kutakuwa na mchezo wa Yanga. Kwa hiyo Simba wameona usogeze mchezo wao mbele, kwa maana kwamba mchezo wa Simba utakuja kuchezwa katika tarehe ambayo tutakwenda kukuambia. Lakini ifahamike siku hiyo hiyo ya Jumamosi ya tarehe 17 katika dimba la Azam Complex kutakuwa na mchezo wa kimataifa, ambapo mchezo huu utaikutanisha timu ya soka ya Geita Gold kutokea mkoani Geita wakimenyana na klabu ya soka ya Hilal Al Sail ya kutokea kule katika nchi ya Sudani. Lakini kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa katika dimba la Chamazi. Kwa hiyo mara baada ya michezo hii kupangwa kuchezwa siku ya Jumamosi, Simba wao watakuja kucheza siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa, ambapo Simba watakuwa wakirudiana na klabu ya soka ya Nyassa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi. Simba wana faida ya mabao mawili, ambapo kwa upande mwingine mabao haya waliyapata wakiwa ugenini. Lakini kwa sasa kikosi hiko kimeweza kutahadharishwa yale ambayo yalitokea kwa klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Simba alipata ushindi wa goli 2-0 ugenini, kisha akaja kubweteka katika dimba la Mkapa na kufungwa mabao 3-1. Kwa hiyo Simba ili aweze kusonga anahitaji kumfurumusha mabao mingi Nyassa Big Bullet, ili pindi tu atakapoenda kukutana na mpinzani mwingine kabla ya kwenda hatua makundi au anakutana na majianti kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa upande mwingine taarifa ni kubwa ambayo tumeweza kukusogezea ni kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Nyassa Big Bullet umeweza kusogezwa mbele na utachezwa siku ya Jumapili, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi Septemba 2022, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 jioni katika dimba lile lile la Mkapa, ambapo wenyewe Simba wanakuambia kwa Mkapa hachomoki mtu, kwa Mkapa anafungwa mtu yoyote. E bwana, nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba wataweza kumfurumusha Nyassa Big Bullet mabao mengi? Na kama unaamini Simba itashinda, embu like video hii. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, subscribe. Bye bye.